Mule ndani nikakwambia kabisa mwanangu, wewe usijali. Yaani humu ndani utawala wewe niachie mimi. Kwa sababu mimi pale si ndo najulikana?
Ah. Aha.
Eh, mimi pale ndo najulikana. Wewe muulize huyu tulivyofika mule.
Mm.
Ah, oa tumevimba.
Wapi? Wapi?
Tumevimba huko.
Nauliza.
Wapi?
Eti.
Sikule juu tulipoenda siku ile ukaona leta leta mambo yako ya ajabu kapata demu mbibi.
Ah!
Eh!
Wapi unaona wivu?
Keivo mwanangu umeopoa kibibi?
Ah, kapa
Huyu anaona wivu piskali fulani hivi.
fiskali wapi? Kapata demu mbibi. Mimi nilimwambia utawala wa humu niachie mimi. Bunda hapa tuvimbe tunywe bia nini, tunajua kulikuwa na mashisha mule tunavuta vuta nini. Eh, hatari.
Eka kaopoa kibibi.
Hatari. Kibibi ninavyokuambia.
Oh, dasi sikia nikwambie mwanangu, wewe je unamjua anavyoongeza ongezaga chumvi? Wewe piskali imetulia imenyoka. Huyu anaongeza chumvi, hamna lolote.
Wewe dasi si unanijua mimi nikiwaga viwanja.
Nakujua, nakujua.
Wewe niamini mimi.
Chumvi babu.
Kwanza tuachane na hayo mzee mwenzangu. Nimepata bomba moja la mchumba ninapokuambia mtaani hapa hapa.
Ah ah.
Mimi nikikwambiaga tulia niangalie mambo yangu, wewe niangalie mimi. Sio katulia mwanangu.
Anakaa wapi?
Eh?
Anakaa wapi?
Si anakaa nyuma hapo anaitwa na.
Na huyu mjeuri.
Eh, nayo.
Na mjeuri.
Anaitwa na. Oa. Demu mkali mwanangu, afu katokea kuniaminia vibaya mno. Si unajua nini muhimu maswagi nini?
Huyu na yani na huyu mzee na gani?
Ah, huyu mimi ninapokuambia wa mtaani. Yaani wewe si unaniona mimi?
Na huyu.
Si unaniona mimi?
Shemeji.
Mambo zenu wazima?
Shwari. Wazima karibu shemeji.
Wewe si unaniona mimi? Chumba iko chumba nilichopata bonge moja la chumba napokuambia, kiasi kwamba kikikaa kitanda pale unatafuta na kisofa fulani kidogodogo, afu linakaa kabati kwa hapo. Oya, space kubwa. Yaani ninavyoona kabisa mule ndani naweza nikajaza vitu.
Oh, je, wewe sikia kwanza, wewe sikiliza kwanza, sikiliza.
Mimi simuelewi.
Wewe unazungumzia chumba au mchumba? Wewe ulisema umekamata mtoto mkali kabisa mpya anaitwa nawe.
Na
Ha?
Na
Dasi.
wewe ndio ulivyotuambia?
Dasi una kweli?
bwana wewe usijazie chumvi bwana.
Ah ah, na mimi nishawahi kuvunja heshima. Ah ah, Kevo wewe kweli wa kwanza kuongea maneno ya ajabu, mchumba naki vipi?
Nini?
Wewe si umetuambia hapa mchumba.
Wapi? Mimi nimekwambia wapi?
Kwa je unabadilika?
Ah, wewe na kwa akili yako mimi tangu nijuane nawe nishawahi kuvunja heshima mimi?
Kwani imekuwaje?
Mimi ndo nashangaa, mimi nishawahi kuambia maneno mabaya. Eh?
Imekuwaje? Kwa sababu mimi mpaka jina langu limekuja chini.
Ah, mimi nishawahi kukorofisha. Wewe kwa nini mnakuwa mnaongea maneno ya kinafiki watoto wa kiume? Eh, huwa unafiki, wewe utakaje mtoto wa kiume ongee hivyo? Mimi sijapenda bwana. Na mimi sijapenda kweli tena.
Oh, je, wewe je, wewe.
Eh, wanakujaza ubaya, huo ubaya.
Je, sikiliza bwana. Wewe je, wewe ulikuwa unazungumzia nini hapa?
Ulivyokuwa umekaa hapo unazungumza
Ehe, haya, sema. Wasikilize unafiki wao, wasikilize. Ah, ehe, nimekaa hapa, ehe, ah, nimekaa hapa. Ehe, niliongea nini? Niliongea nini?
kuhusu na kuhusu
Niliongea nini?
Au mchizi huyo rafiki yangu.
Mimi nimesema kabisa, umeona na nimesema kabisa, nimepata chumba kikubwa. Kikubwa. Eh? Kinaweza kikajaa pale makabati manini, ma TV manini yamejaa pale, kikubwa na we vipi bwana, mnakuwa mnaleta mambo ya ajabu bwana, mnataka kunigombanisha mimi na watu. Wanaume mnakuwa wanafiki wanafiki bwana, mimi sikai tena hapa. Hapa mimi sikai. Mama yangu mzazi mimi sikai hapa. Kijiwe kinakuwa kama kijiwe cha wanawake bwana.
vipi?
Mnakaa kijiweni mnakaa mnaanza kuongea mambo ya ajabu ajabu.
Simuelewi. Unajua anaanza kuwa mwehu mchizi.
Mimi mtu mwenye heshima zangu hapa mtaani. Mimi kweli wa kukaa na kaa naongea mambo ya ajabu ajabu, vijana nakaa nawaelimisha kwamba hapa chukua chumba hapa weka kitanda hapa.
Jamani, mimi sijaja naye. Basi hivi umenionea yule nanga muuza maji?
Alipita hapa muda fulani.
Basi akirudi utamwambia aniletee madumu 4 nyumbani.
Ah, poa poa.
Ah, baadaye.
Haya.
Alisema yule tusitangaze mapenzi yetu.